Kwanza habari za jioni. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumecheza mechi imemalizika. Mechi kwetu ilikuwa sio mbaya sana kwa sababu vipindi vyote viwili nafikiri tumejaribu kumiliki mpira, lakini wao nafikiri walikuja na mbinu ya kucheza nyuma mpira watu tisa kila wakati, kwa ikatupa ugumu wa kucheza vile ambavyo tuliplan. Tulijaribu kubadilisha jinsi ya kucheza, lakini bado wao mbinu yao nafikiri waliendelea kuitumia ile ile. Kwa hivyo nipende tu kumshukuru Mungu kama tumepata ushindi wa goli moja, ingawa ni nyumbani, ni ushindi mwembamba, lakini nafikiri kwao kule ndio tukapata matokeo kwa sababu na imani watafunguka. Kwa hiyo wakifunguka na sisi itakuwa ndo nani tutapata nafasi ya kucheza vile ambavyo tutapanga jinsi ya kucheza. Nimeeleza hapa tumejaribu kutumia pembeni, tumejaribu kupata nafasi kama ulivyoona kipindi cha kwanza tumepata penalty tukakosa ile nafasi iliyotengenezwa kwa sababu tulikuwa tunatumia pembeni, sababu katikati walikuwa wengi, kwanza ukicheza hata mkimove vipi wao wanakuwa wanasimama tu. Tumejaribu kutengeneza nafasi mbili tatu, lakini hatukuzibadilisha kwa magoli. Kwa hiyo nafikiri tulijaribu, lakini umakini wa kwetu sisi hatukuweza kubadilisha zile nafasi kama magoli. Labda tungepata magoli ingekuwa tu sasa hivi tunaongea labda 3-0 na kuendelea juu.
Mwando. Yes. Shete, kuna haja gani ya kuendelea kumng'ang'ania Chirwa kupiga penalty kwa sababu alishawagharimu kama mara mbili mara tatu, na leo kwenye mechi ngumu pia mmempa nafasi hiyo?
Na wewe nakuuliza, kwani kafunga mara ngapi? Sisi kwa sababu tulikuwa tunacheza nyumbani tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kushambulia ili tupate magoli mengi ili mechi iwe rahisi, lakini watu baadaye kadri mpira ulivyokuwa unaanza, na imani kama tungekuwa tumepata ile goli moja ambalo tulikosa penalty, labda wangefunguka kama ambapo walifunguka baadaye kupata si goli, baadaye wakafunguka, na ndio maana nafasi zingine zilionekana. Kwa hiyo tuna imani tungepata ile goli la mapema wangefunguka, ingekuwa nafuu kwetu. Mimi nafikiri wale wamecheza kitimu, siwezi kusema mchezaji mmoja, walikuwa wanacheza sana kitimu na ndio kitu ambacho wameweza, lakini wangekuwa wanacheza mmoja mmoja, nafikiri tungeweza kupata ushindi mzuri. Walijaribu kutengeneza, yani niseme tu kifupi, walicheza kitimu zaidi kuliko mchezaji mmoja mmoja.
Good afternoon, members of the press. It was a very tight game. We come here to try and keep the game as tight as possible, to try and do the difference back home. 1-0, it's not a bad result for us. Maybe we can work on it back home.
Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital. Tumetoka uwanjani sasa kwenda kushuhudia mechi ya Yanga ikimalizika dhidi ya Yanga kushinda goli 1-0, goli likifungwa na Super Sub Juma Mahadhi akiwa amegusa mpira wake wa pili tu akiweza kuifungia Yanga goli 1-0 dhidi ya mchezo wa St. Louis, mchezo ukiwa wa klabu bingwa. Yanga anaondoka kwa mchezo wa leo akiwa wamepata ushindi nyumbani, ushindi mwembamba, ushindi wa goli 1-0. Pembeni yangu niko na baadhi ya mashabiki wa Yanga, tunajibu kuzungumzia wameonaje mchezo wao, wameonaje kikosi chao kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 wakiwa katika uwanja wao nyumbani kabla siku 10 kwenda kurudiana kwa mchezo wa marudio. Dada atajitambulisha na atajielezea mwenyewe kwamba mchezo ameuonaje na anaiangaliaje Yanga kuelekea mchezo wa pili ambao utachezwa baada ya siku 10. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Kuruthum.
Kulusumu, umeonaje kikosi cha Yanga kwenye mchezo wa leo kijumla?
Kusema kweli mwanzoni wamecheza vibaya, ila kipindi cha pili walivyobadilisha kuingia Mahadhi kafanya mabadiliko yale ya fast, yani kuwakimbiza wale watu, tukafanikiwa tukapata goli moja.
Ndio. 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 Sasa unaionaje Yanga kuelekea mchezo wa pili sasa, mchezo ambao utachezwa kule Shelisheli, wakiwa nyumbani wamepata ushindi wa goli 1-0? Je, mchezo wa pili ambao utakuwa nini, unadhani wanaweza wakapata matokeo yakaweza kusonga mbele?
Wanaweza wakapata kutokana na nini? Hao wenyewe hao Shelisheli kwanza nishawaona wako dhaifu, hawana mbio. Yanga si mpira wetu, tukifanya ule wa kukimbiza ule tutapiga goli nyingi hawa watu.
Ndio. Pia tunaona kwamba mashabiki wa Yanga naona kama mashabiki sasa hivi wamekuwa wachache, wamepoteza morali ya kuja kuisupport timu yao. Ukiangalia ni tofauti na mashabiki wa Simba. Ukijaribu kuangalia hapa mashabiki wa Yanga wanaonekana wachache kabisa. Unafikiri shida ni nini? Au ni performance ya Yanga inaonekana iko chini mpaka mashabiki wanashindwa kuhamasika kuja uwanjani, au unafikiri shida ni nini? Na unawaambiaje mashabiki ambao wanaisupport Yanga Afrika?
Mimi ninachokiona kwamba timu zetu sisi zinapangwa siku za Jumamosi. Jumamosi watu wengi wanakuwa kwenye kazini, yani kwenye mihangaiko. Na timu za Yanga za Simba zinapangwa siku za Jumapili ambazo watu wametulia tu nyumbani, hakuna anayekwenda kufanya kazi. Kwa maana hiyo yani pamoja na hivyo, ila nawaomba tu mashabiki wote wa Yanga wajitokeze kuja kuishabikia timu yao.
Kama ni wapenzi kweli.
Okay, hayo ni baadhi ya maneno au ni baadhi ya tathmini wa mashabiki ambao walikuja kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya St. Louis, Yanga akipata ushindi wa goli 1-0. Hili ni basi lile ambalo limebeba baadhi ya nyota wachezaji wa Yanga likiwa linaondoka uwanjani, na inaonekana kwamba mashabiki wa Yanga baadhi yao hawajalizika na matokeo ambayo Yanga alipata ushindi wa goli 1-0. Inaonekana kwamba hajalizika kwa kile alitegemea kwamba leo anaweza kupata ushindi mnono akiondoka hapo akaweza kujigamba. Lakini hayo si maneno yangu, ni baadhi ya maneno mashabiki wa Yanga. Basi mimi sina mengi zaidi, tuungane tena kesho muda na wakati kama utajibu kupa tathmini Simba wakicheza dhidi ya Gendarmerie kutoka nchini Djibouti. Mimi Tobias Sebastian, presenter yako kutoka MCL Digital.